Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Atupele Fredi Mwakibete, mbunge wa Busokelo, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Busokelo naomba namba 168 majawabu ya swali hili. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Daniel Sillo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata ya Kandete jimbo la Busokelo wamejitolea kujenga kituo cha polisi daraja C. Ujenzi wa kituo hicho upo kwenye hatua ya msingi na mpaka sasa umetumia kiasi cha fedha shilingi milioni 14. Serikali kupitia jeshi la polisi imefanya tathmini kwa ajili ya kumalizia ujenzi ili kuunga mkono juhudi na nguvu za wananchi, na kiasi cha fedha shilingi milioni 500 zinahitajika. Maombi ya kupata fedha yamewasilishwa makao makuu ya jeshi la polisi kwa ajili ya umaliziaji wa ujenzi huu wa kituo hicho. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Fred Atupele.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Busokelo tumejenga kituo cha polisi Ruangwa mjini kwa gharama za wananchi kwa maana ya kujitolea. Na sasa tunajenga kituo cha polisi kingine eneo la Kandete, bonde la Mwakaleli, na serikali imesema imetenga milioni 500. Je, ni lini fedha hizi zitaungana na juhudi za wananchi zaidi ya milioni 14 ili kituo hiki kiweze kukamilika? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri, Busokelo ni halmashauri mpya na tunatamani ufike ukajionee namna ambavyo wananchi tunashiriki pamoja kwa nguvu kwa ajili ya kujenga kituo hiki cha polisi. Ni lini utapata nafasi ya kuja kuonana na wananchi hawa na kuwasupport katika ujenzi wa kituo hiki cha polisi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kupongeza Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Busokelo kwa kazi kubwa waliofanya ya kujenga kituo cha polisi cha kwanza na sasa wanajenga cha pili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizi nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba fedha hizi milioni 500 zimetengwa kwenye tutatengwa kwenye mwaka wa fedha huu unakuja wa 2025 2026 ili kuunga mkono kazi kubwa iliyofanywa na wananchi wa Busokelo. Kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenda kuambatana na Mheshimiwa mbunge baada ya bunge lako tukufu kuahirishwa, basi nitapangania ratiba tayari kutembelea kituo hicho na kuwatia nguvu moyo wananchi kwa kazi kubwa waliofanya.
Mheshimiwa.